Kila kitu kwangu ni wewe Yesu,
Ni wewe
ni wewe Yesu.
Bwana, hakuna
Hakuna aliye kama wewe, ni wewe Yesu,
wewe. Kanisa, inua sauti kwa Bwana, mwambie
ni wewe Yesu.
hakuna
Hakuna aliye kama wewe, ni wewe Yesu,
aliye ni wewe Yesu, ni wewe.
ni wewe Yesu.
Sitaabudu miungu mingine, nitakuabudu wewe Yesu, Yesu kila
Kila kitu kwangu ni wewe Yesu,
ni wewe Bwana, ni wewe
ni wewe Yesu.
hakuna
Hakuna aliye kama wewe, ni wewe Yesu,
aliye ni wewe, ni wewe.
ni wewe Yesu.
Nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante. Kanisa, paza sauti kwa Bwana kwa wema. Nasema kwa wema, kwa maana zako milele. Amina. Nasema kwa wema, kwa maana zako milele. Nitaimba
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya mataifa,
mbele, nitaimba kwa maana
kwa maana fadhili zako zadumu
zako Yesu milele.
milele na milele.
Amina.
Amina.
Nitaimba.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote,
Kanisa, inua sauti kwa Bwana. Yesu, imba kwa maana
kwa maana fadhili
zako
zako zadumu
milele.
milele na milele.
Amina. Mwambie tena Yesu, nitaimba.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako ya watu wote,
Kanisa, paza sauti kwa Bwana. Imba mbele, kwa maana
kwa maana fadhili zako zadumu
zako milele.
milele na milele.
Amina.
Yako uombe, paza sauti yako mwabudu Bwana. Fungua moyo wako mwabudu Bwana. Fungua moyo wako uelekee mbele za Bwana. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako.
Unaweza kufunika macho yako ukaendelea mbele za Bwana. Funga macho yako, nenda sema na Mungu wako, sema na Mungu wako anayestahili sifa za milele, anastahili yeye peke yake, anastahili kuabudiwa yeye peke yake, anastahili kuabudiwa maana ana nguvu, anastahili kuabudiwa maana ametuokoa, anastahili kuabudiwa maana yeye ni mponyaji, anastahili yeye kupewa sifa zote, anastahili yeye kupewa heshima yote. Mwinulie mikono yako juu, mwazimishe. Wewe ndiwe Mungu pekee, wewe ndiwe Baba pekee, wewe ndiwe Bwana pekee, mwamuzi wa haki katika jina la Yesu. Kwa walioonewa na waliokatishwa tamaa, ukashuke sasa Baba, wewe unayehukumu kwa haki, ukashuke katika sifa hizi, ukashuke uponye Bwana, ukashuke ufungue waliofungwa, ukashuke waweke huru watu wako, ukashuke uinue tena mioyo yetu iliyokatishwa tamaa katika jina la Yesu. Haijalishi watu wako wamesikia nini, yuko Yesu mwenye nguvu na uweza, anayeweza kugusa maisha ya watu wako. Uyaguse maisha yetu, uiguse mioyo yetu, uviguse viungo vyetu ambapo tumejeruhiwa. Bwana ukaponye, Bwana ukaponye, Bwana ukaponye waliojeruhiwa Yesu, ukawaponye walioumizwa mioyo, ukawaponye walioachwa, waliowapweke, ukawaponye walio wagonjwa, ukawaponye waliofungwa, miili yao iko kwenye vifungo, ukaiponye hiyo miili, uondoe hizo nira, uondoe majeraha, uondoe maumivu, ukaponye kwa jina la Yesu miili ya watu wako, ukaiponye yangu tena, gusa mwili wangu tena, gusa moyo wangu tena, gusa viungo vyangu tena, uniponye katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe. Mfanyie Bwana ibada ya kweli, mfanyie Bwana ibada ya kweli, mfanyie Bwana ibada ya kweli. Bwana afungue moyo wako, Bwana akutane na maisha yako, Bwana akutane na moyo wako, akuponye katika jina la Yesu, akuponye katika jina la Yesu. Usikae kimya, fungua kinywa chako. Mungu ni Baba. Kama unavyomweleza baba yako shida, kama unavyomweleza baba yako mahitaji yako, ndivyo unavyokuja nyumbani mwa Bwana unamweleza Baba. Wakati mwingine tunadeka mbele za Mungu wetu, tunamweleza haja zetu, tunamweleza mahitaji yetu, tunamweleza shida zetu. Mweleze, mweleze. Nimesema usinyamaze kimya, wala sauti yako isipunguzwe. Hapa uko nyumbani mwa Bwana, hakuna atakayesema unanipigia kelele. Baba apokee kelele zako, anapokea kelele za watu wake, hakuguse kwa jina la Yesu.